Fungua kwenye uwanja wa wenzetu KMC. Hawa ni mfano wa kuigwa. Kama nilivyosema mwanzo, wamewaacha mbali sana watu wengi kwenye facility waliokuwa nayo, lakini nafikiri wao watakuwa mashuhuda na wao kwenda kuwahadithia wenzao kwamba Azam FC ni timu ya aina gani. Focus tena sio mchezo huu, yaani kuhusu kuwafunga KMC magoli 4 tena, kuna vitu tushazoea, hicho kimojawapo. Basi tunawaheshimu, tuna mahusiano mazuri kama club, lakini kuwafunga KMC hatuwezi kubrag kuhusu hiyo story. Ni jambo ambalo lilishapita. Sasa hivi tuna focus kwenye mechi inayofuata. Nafikiri salamu zetu wamepata, waambieni kwamba tunakuja huko. Kikaa vibaya ndo vitu vyenyewe kama hivi, au jumlisha kuendelea. Faisal leo amekuwa man of the match, ni utaratibu wa kawaida na tutachukua sana zile, tutatwanga sana vile. Mechi ile ambayo ilipita, man of the match alikuwa kipa wa timu pinzani kwa sababu alifanya kazi kubwa sana kuwanusuru wenzao na vipigo. Leo wenzetu wametuheshimu na sisi tumewaheshimu, lakini nafikiri ukubwa, quality na daraja la kila timu ndio ambalo limeamua matokeo yenyewe. So football,
Sio fatigue ya wachezaji wa KMC ndio imesababisha Azam leo kuibuka na ushindi.
na hata sisi pia tuna fatigue kwa sababu tumecheza mechi ya nguvu sana dhidi ya Pamba. Kwa hiyo kila timu ilikuwa na fatigue kwenye mechi ya leo, na bado tulipata muda wa kufanya mazoezi, na bado tukatoka tukasafiri kutoka Chamazi kuja Kinondoni, tumekuja kucheza mechi. So probably hata sisi fatigue tulikuwa nayo, lakini nafikiri ni nyakati tu imeamua hivyo kwamba mchezo uende hivyo. Yeah.
Goli ambalo limefungwa na Saadani, unalizungumziaje?
Mimi mpaka kwa yule sasa Saduni nyinyi. Unajua kuna muda unamwangalia, mimi nishazoea Saduni striker fulani hivi ana nguvu. Ni mtu ambaye ana matumizi makubwa ya nguvu, na nafikiri mliona anavyo press, anajaribu kutafuta mipira. Lakini kitu alichokifanya leo mimi mwenyewe sikukiona kinakuja. I was very surprised. Lakini namuombea heri kwa sababu ameonyesha nia na nyota imeanza kumwakia, inshallah awe na wakati mzuri, lakini ni miongoni mwa magoli mazuri kuona. Si wenyewe wanajua kwamba kwanza sio wapinzani wetu wale. Na nafikiri walikuwa wanaomba kuwe na shari leo ili tuende vichwa chini. Lakini tumetoka na kheri kwenye mchezo wa leo. Simba tunakuja. Hatuji hivi hivi, tunakuja na balaa tupu la Rashid Twasi.
Steka, nitakupigia steka.
Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi inayokuja. Simba jishikilieni. Sisi sasa hivi hatujajificha kwenye migongo ya watu, hatutakuja nyuma nyuma, mikono nyuma.
Simba ile ya Debora Fernandez Mavambo.
Tunawaheshimu. Wewe umeiona Azam FC, si umeiona timu yetu, si umeona tunavyocheza? Tukienda kushambulia tuko ngapi kwenye box? Sasa hiyo mkishtukia tutakuja na namna nyingine. Yaani leo hata mudi ile, yani da. Hamna namna ya kwamba tukacheza nao hata kesho.
Falsafa mpya mwalimu amekuja nayo, Pascal Msindo anamtoa katika idara ya beki anampeleka moja kwa moja kuwa winga. Hii pengine inatoa taswira gani hasa?
No, ilikuwa ni option pekee kwa sababu Sila ali sustain injury kwenye mchezo uliopita, na kwa sababu tuna mchezo muhimu ambao unafuata mbele, ilikuwa ni lazima leo apumzike Sila ili apatikane kwenye mchezo unaokuja. Na habari nzuri ni kwamba pia kipa wetu Mohamed Mustafa naye atakuwepo kwenye hiyo mechi, kila kitu kiko sawa na alishaanza kufanya mazoezi jana. Na mechi ya leo mwalimu alikuwa anaona kuna haja ya kuendelea kumtumia Zuberi Foba ili kuendelea kumpa ubora zaidi Mohamed Mustafa. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anamkosa Jibril Sila, ilikuwa lazima kwa falsafa yake, kwa sababu anahitaji mtu ambaye anatumia mguu wa kushoto, ilikuwa lazima leo Pascal Msindo acheze, alafu tuangalie ni kitu gani anaweza kuofa. Na Pascal amecheza kwa nafasi yake, amefanya jambo nafasi yake ya asili ambayo amecheza Nathaniel Chilambo, kila kitu kimekwenda vizuri. Kwa hiyo we are very proud of our boys, wametupa kile ambacho tulikuwa tunakitaka. Msindo amethibitisha kwa nini yeye ni mchezaji mkubwa na kwa nini anazungumzwa zungumzwa na anatajwa na timu vingine. Na sisi kama timu tunafurahi kuona kwamba bado ana maendeleo mazuri. Inshallah jambo litakwenda kama ambavyo tumelipanga. No comment, siwezi kujibu hilo swali kwa sababu nyinyi kama wanahabari mnatakiwa mjue na kuheshimu kwamba Faisal ni mchezaji wa Azam FC, ana mkataba wa miaka 2 na Azam FC. Kwa hiyo mkienda kuwalisha watu matango pore afu mnategemea mje mpate tena majibu sahihi kutoka kwangu ili hali mngeweza kuuliza tangu mwanzo. I cannot answer that question no more.
Ambacho nataka kujua ni kwamba kwa mashabiki wa Azam wanajiuliza kwamba furaha hii ikawa ya muda mfupi kutokana na kile ambacho anakifanya Feitoto uwanjani.
No comment, siwezi kujibu. Of course, yeye ndo mwalimu wa timu. Yeye ndo mwalimu wa timu. Yaani unajua mbinu ya mwalimu ndo lazima imefanya kazi kwenye mechi kwa sababu yeye ndo mwalimu wa timu na alistahili kufanya hivyo. Na wachezaji wake sasa hivi kila mtu anapambana kuhakikisha anaingia kwenye first 11, so obvious ilikuwa lazima inject mbinu ambazo wao watazifanyia kazi zisije kulipa. So it is what it is.
Hebu tukumbushe kidogo kuhusiana na Faisal Salum.
Miongoni mwa mchezo
Ana muda gani pale Azam FC? Wakumbushe wale ambao ni kama wanamnyemelea.
Feisal ana miaka 2 Azam FC na yupo pale kubaki, kwa hiyo ni swala la muda kabla ya hayo hayajakamilika.